Asubuhi ya leo nilikuwekea story inayohusu kipande cha video ambacho kimeenda viral sana kinachoionyesha DALADALA ya huko jijini Mwanza ambayo imepostiwa na Chris Brown katika akaunti yake yenye followers zaidi ya milioni 78. Unaona amepost Chris Brown ambayo inaonyesha hiyo DALADALA, nyuma ina picha zake. Katika hiyo video kuna kijana ambaye amerekodi anaongea na vitu kama hivyo. Nimefanikiwa kumpata, anaitwa Eric, yupo Mwanza na anasoma Mara Sekondari, lakini makazi yake ni Iringa. Unaona yupo huko tu kimasomo. So amenisimulia ilikuwaje, lakini kumbe Eric amekuwa akifanya hivi kwa sababu katika ile video analalamika, anasema ngoja nione asije kuwa kama wale wengine. Eric ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz na amekuwa akipost akiimba nyimbo zake, unajua kama vile ambao wanafanya mashabiki, lakini hajawahi pata bahati hiyo, na anasema kwamba siku Diamond akimfanyia chochote kile, kupost ama kumtag vyovyote vile, anasema siku hiyo hatalala. So nimezungumza kwanza atueleze namna gani alimshawishi Chris Brown aipost hiyo video, kwa sababu Chris anatagiwa katika vitu vingi, lakini kwa nini alichagua kuweka hiyo clip? Na hapa nazungumza naye Eric aweze kutueleza mengi zaidi na mambo kama hayo, lakini jinsi ambavyo alifukuzwa shule kwa sababu ya kumshabikia Diamond Platnumz.
Mimi naitwa Eric Daniel Mng'ong'o.
So wewe ni mkazi wa Mwanza, sio?
Ya, ni mkazi wa Mwanza kwa sasa, ila kwetu kabisa ni Iringa.
Ah, kwenu ni Iringa. Mwanza unafanya nini?
Hapa niko likizo, nasoma Mara Sekondari, ipo Musoma,
Oh yeah, naifahamu. Uko kidato cha ngapi?
ipo kidato cha sita.
Ah, okay, sawa sawa. Sasa mzee, clip ambayo umeirekodi imekuwa viral sana baada ya Chris Brown kui post. Kwanza niliona kuna mtu amemtumia, kumbe aliiweka katika feed ya kawaida then akaifuta akawa ameweka Insta story. Kabla kujua vitu vingine, nataka nijue uliwezaje kumtumia Chris Brown, mawasiliano alikuwaje?
Chris Brown nilimtag, then also nikamrushia DM.
Kwa hiyo DM uliona amesoma?
Ya, DM niona Simbe.
Uliona scene?
Then akatoa ile gumba.
Alikujibu?
No, just a sign that, you know, a sign tu.
Okay. Sasa ulijisikiaje mara ya kwanza na ulijuaje?
Yes.
Uliambiwa na mtu ama ulijuaje kwamba ameipost?
Yaani kwa serious kabisa nimejua leo hii. Serious kabisa nimejua leo hii hapa, ambapo nilikuwa naenda polisi kwa ajili ya lost report ya kadi yangu ya benki, nikapigiwa na rafiki yangu wa kwanza anaitwa Niki. Then akaniambia, nikawa surprise, yani nikashangaa, kwani sikuamini kwa Chris Brown kanipost, then akanipigia tena rafiki yangu mwingine anaitwa Brai. Also akaniambia sikuamini, yani serious, kuja kuingia kwenye mitandao nikashangaa hivyo, yani kiukweli sikuamini kabisa, also I was surprised.
Yeah, kwa kweli. So far hiyo clip imekuwa viral sana, na hii ni interview yako ya ngapi tangu tukio litokee?
Hii ya pili.
Interview ya pili. Ushakuwa famous mwanangu.
Yeah, I think bro, no, just God plans, you know.
Tuongelee kwanza clip yenyewe. Kwenye clip unaonekana, of course mlikuwa nyuma, ulikuwa unaendesha mwenyewe sio?
Hapana, alikuwa anaendesha bro wangu anaitwa Otto. Sasa tunaenda kazini Sahara.
Ah, okay. Ukawa kama unalalamika hivi.
Kabisa.
Hebu niambie kitu, ulishawahi kumtumia star mwingine na hajawahi kurespond?
Yeah, nimeshaituma kwa mastaa wengi. Just say kama Diamond Platnumz, Jux. Mastaa wa Bongo wengi nimetuma, lakini walikuwa wa respond just. Actually ni post Jux.
Kwa hiyo siku hiyo wakati una rekodi ulikuwa una test zari, tuone kama huyu pia naye atanichunia kama wengine ama vipi, na ndio maana umeshangaa zaidi, sio?
Yeah, I was so surprised, yani nilikuwa surprised sana na kile kitu nilifanya, lakini kuwa na moyo, yani asilimia zilikuwa chache sana kwa bahati nasibu.
Alichokifanya Chris Brown ukilinganisha na mastaa ambao umewataja baadhi yao, Jux, Diamond ambao umewahi kuwatag, wao uliwatag nini ulituma exactly?
Diamond Platnumz nimefanya nyimbo zake nyingi sana, account, nimefanya nyimbo zake kama Gere. Yeah, I got videos cause na nani yangu ya zamani IG 8 gani 663. Hiyo ukiona utaona video ambazo nimewatag, lakini hawakufanikiwa kuzipata.
So baada ya Chris Brown ambaye ni msanii mkubwa sana kufanya hivyo, umejisikiaje na umejifunza nini, na of course kwa kulinganisha na wengine ambao umewahi kuwafanyia kitu kama hicho?
Yaani kiukweli I'm so surprised, yani nilijisikia furaha sana. Also baadaye nataka niweze kumtext DM Chris Brown, nataka niweze kumtext DM kwa sababu kwa muda huu najua masaa yanatofautiana, lakini wenzetu Marekani wanakuwa wamelala, ila huku nataka nimcheki baadaye. Lakini kwa hapa Tanzania mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz.
Na unatamani angekufanyia hivyo pia, fanya chochote tu kuonesha kwamba ame appreciate unachokifanya, sio?
Ya Diamond Platnumz siwezi mimi kwa Diamond Platnumz nimeshachukua hata video zake zile za Pep, hii za Mwanza, nimechukua picha za Diamond Platnumz zile, nimerekodi. Lakini nampenda sana Diamond Platnumz msanii. Yaani mimi shabiki wa Diamond toka utotoni mpaka leo hii. Nimepiga shule kwa ajili ya Diamond Platnumz. Nishaipigana kwa ajili ya Diamond Platnumz.
Umeshawahi kufanyaje?
Kupigana, nilipiga shule kwa ajili ya Diamond Platnumz.
Ulifukuzwa shule?
Ya, nilipiga shule nilipigana kwa ajili ya Diamond Platnumz, huo ugomvi wa shule hivyo, nikawa na vita na mwenzangu ambaye alikuwa ni King Kiba. Umeona? Ambao yani kiukweli Diamond Platnumz wengi wamesema sana kuwa siwezi nikaonana naye, lakini in my heart also kila siku I believe that one day nitakuja kuonana naye Diamond Platnumz.
Hebu tusimulie kidogo hicho kisa cha kupigana na shabiki wa Kiba. Ilikuwaje mkapigana, na mlipigana ile kikweli kabisa ngumi ama ile kuidana tu?
No, ilikuwa ile just maneno, unajua kashfa, mtu anakuwa anakwambia Diamond Platnumz ndio wewe ni shabiki wake, ila hakujui, hakufahamu, then hivyo kama unampenda sana Diamond Platnumz basi mwambie akuoe, yani hivyo katika zile kashfa fulani nikapigana pia, umeona, na yale mambo yani katika kupishana na kikauli nikapigana na tukaitana visa, then hivyo yani Diamond Platnumz kiukweli, yani hamna msanii ambaye nampenda kama Diamond Platnumz yani hapa Tanzania.
Kwa hiyo akikufanyia kitu kama hiki nadhani utafurahi sana, sio?
Yani sidhani kama hata nitaweza kulala hiyo siku yani. Hata kwa mashuleni walimu wenyewe walikuwa wanaita Diamond, sio niliosoma, wanafunzi wenzangu wanaita Diamond, kwamba kwenye ma event sana nilikuwa na copy kuanzia swaga nyimbo za Diamond Platnumz. Sio hata swaga zangu nitakurushia video uzione, wewe mwenyewe uta appreciate. Yani namkubali sana Diamond Platnumz. Nyumbani kwangu nyumbani
Hiyo shule ambayo ulifukuzwa ilikuwa ni shule gani?
Livingstone.
Livingstone iko wapi yenyewe?
Yeah, ipo Mbeya.
Ah, okay. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ukahamia Mara, sio?
No, mara nimefaulia huku form 6.
Ah, hiyo Livingstone ilikuwa O level.
Yeah.
Ah.
Nimefaulia form 6. Nimepangiwa Mara sekondari. Ndio sasa naenda kumaliza form 6. Hata Mara pia wanafunzi wenzangu wanajua Diamond Platnumz.
Kwa hiyo una interest ya kuwa kufanya muziki pia ama ni shabiki tu?
Yeah, interest ninazo, yani interest kama interest ninazo. Yani na keep imani one day nitakuja kukutana na Diamond Platnumz. Iwe isiwe.
Okay. Cha mwisho, passion yako ukimaliza najua ni kwenda chuo na nini, unatarajia kusoma nini?
Mimi natarajia kusomea wanasheria.
Okay.
Yeah.